Wafungwa wanaotarajiwa kupata msamaha wa rais wataruhusiwa kupata cheti nidhamu iwapo mswada wa sheria mpya utaidhinishwa. Mswada huo wa marekebisho ya mwaka 2011 upo katika hatua ya mwisho za kuidhinishwa kabla ya kuwasilishwa kwa baraza la mawaziri ili kuidhinisha kuondolewa kwa rekodi za wafungwa waliopata msamaha.
Kutoa maoni sisi wote.
Akiongea wakati wa mchakato wa uhalalishaji katika kaunti ya Garissa, Stephen Gitau ambaye ni katibu wa pamoja wa kamati ya ushauri kuhusu msamaha alisema kumekuwa na maoni kwamba mtu aliyerekebisha mienendo na kufaulu kupata msamaha wa rais anastahili kufurahia siri zake kwa kuondolewa kwa rekodi za uhalifu.
The members of the public have been very instrumental as the stakeholders actually to confirm whether the bill will reflect the abuse they gave us and whether there is a need of any further amendment or review.
Rekodi ambazo zinastahili kuondolewa kulingana na mswada huo ni pamoja na rekodi zote za polisi kuhusu malalamishi, uchunguzi, kukamatwa na kufungwa, rekodi zote za gerezani, kifungo chini ya ulinzi na rekodi za kesi zilizoko mahakamani.
In the bill is parole system, establishment of national parole board is one of the issues. Another issue is establishment of what is known as a mental health review.
Mswada huo pia unapendekezwa kuundwa kwa bodi ya kitaifa ya mamlaka ya msamaha pamoja na bodi ya kuchunguza upya afya ya akili ya wahalifu. Watakaonufaika na msamaha huu ni pamoja na wanawake wajawazito, wanawake walio na watoto, wagonjwa na wazee walio na changamoto maalum. Hata hivyo, mfungwa anafaa kuwa ametumikia angalau thuluthi moja ya kifungo gerezani au miaka 5 kwa wanaotumikia kifungo cha maisha. Kwa wale ambao kesi zao zingali mahakamani, wanaotumikia kifungo cha urekebishaji tabia hawatazingatiwa chini ya mswada wa marekebisho ya msamaha wa rais. Joan Wangari, Kurunzi Mashinani.